Because we want to build our faith.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni rafiki yangu, customer wangu anakuja kwa salon. Babake alikuwa mgonjwa, alikuwa ana shida ya moyo, alafu pia alikuwa kuna na pressure.
Na pressure.
Yeah. So akawa wako hospitalini. Wakati alikuwa amepigiwa simu akiwa Kilifi, babake akiwa Nyeri, ndo akaja akaniambia kwamba kuna anaenda kwa babake na ni mgonjwa. After ameenda huko akapata babake haiko hali nzuri, na mimi kwa ile imani na vile huwa namchukulia, nikakuja nikamwelezea dadi kupitia picha alinitumia kwa WhatsApp. So alipoombewa na dadi, after one week akanipigia simu akaniambia babake amesikia vizuri, hata wametoka. But vile walitoka akaambiwa lazima anunue ile kitu ya kuzuia pressure, ile ya kupima kama pressure imeenda juu, wao wako nayo nyumbani ya 80,000. But alipotoka kutoka hospitalini akaenda nyumbani akanitumia dhabihu ya shukurani, nikaja nikamletea dadi. Dadi naye akaniombea tena kupitia mimi sasa, akaniombea hiyo shida ya moyo, akaniambia atapona na hata sikia hiyo hali tena. Nilipoombewa mimi nikampigia simu the following day, akaniambia babake amesikia vizuri, na tamanio lake huyo msichana akawa ameomba babake aje hapa Kilifi anaposikia vizuri, na kweli alikuja pia. Mimi nikaenda nikamuona ako vizuri. Hata jana nilikuwa naye nikamuuliza, akaniambia babangu hana shida yoyote kabisa, anaendelea vizuri.
Amen.
Hiyo shida ya moyo iliisha. Hiyo kitu alinunua eti ya kusupport wakati maybe amekuwa na hiyo shida ya moyo, hawakuitumia hata siku moja, iko tu hapo, wakaichukua wakapeana kwa jirani.
Hata siku
Wao ni wazima, familia iko sawa.
ndio mwambie peana magonjwa ya watu wengine.